Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Hivi dada, kaka alikuja hapa?
Sijamuona leo hajaja, kutwa nzima kakaangu sijamuona.
Maana nilikuwa namuhofia.
Hivi unamhofia kweli?
Eh.
Maana ungekuwa umemhofia kweli usingeondoka bila kuaga. Unanipa eka mama, mimi natoka ndani huko. Mariamu, Mariamu. Nakutana na nani? Pengo. Umenionea mdogo wangu huko jamani. Mimi nahangaika kwa sababu yako wewe. Na nilijua kaka akija hapa kinanuka.
Ndugu wangu nilienda kwa shemeji yako.
Umezigwa wewe.
Ndio yeye. Si unajua tena.
Sasa shogangu unataka kuolewa. Wewe tena kinguna njia kila kukicha. Sasa atapata saa masaa gani ya kuja kuoa ndugu yangu? Yule atakuwa akipigia simu ambaye nina kazi hata kama unampenda.
Sina nampetipeti mama hapa tena.
Sio kupetipeti, ataishia hivyo hivyo kufunua na kupetipeti kukuacha mwenzio. Sababu unampelekea muda wote.
Hamna dada. Hamna, kama ana nia kweli ya kunioa atanioa.
Ila unamuona vipi kwanza? Unavyoenda kwa unavyoongea, yaani kuna story gani ambayo yani kuhusu ndoa anakwambia?
Masuala ananiambia.
Sasa
Sasa ndio ninachomkondea.
sasa
Hata kumdanganya.
vipi swala la kubadilika huyo mtu anasemaje?
Dada, kuhusu kubadilika. Ameniambia atabadilika. Na zile nywele nikasema atanyoa.
Basi sawa, kama atanyoa zile nywele itakuwa vizuri. Kwa sababu najua hata akiwa mvulana ambaye mtiifu anaibeba familia yetu, kwa sababu tunaona kaka yetu sasa hivi yupo peke yake pale. Lakini unajua kwa nini anabadilika vile kuwa mkali kwa mdogo wake?
Sijajua.
Anahitaji malengo mazuri kwenye familia yetu. Tofautisha mwanaume ambaye anajielewa na mwanaume ambaye asiojielewa. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Kwa mfano unapomwona barabarani kule, lazima utamwona huyu ananifaa. Yaani ukipenda ujali kwamba ana vazi gani, anakaaje kaaje, yani wewe unapenda tu. Ila cha msingi mdogo wangu kinachotakiwa, yule mwanaume akibadilika itakuwa vizuri, kwa sababu kaka yetu pale alipo sasa hivi ndio nguzo yetu. Kwa hiyo akipata na huyo shemeji watakuwa wanasaidiana kwenye jambo ambalo lolote, tatizo nini, inakuwa vizuri. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo atapobadilika tutapata nguzo ya pili kwenye maisha yetu. Na kingine,
Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie,
unajua kuna mtu ambaye ana lengo na wewe utamuona. Kwa hiyo shemeji akiwa anabadilika kwenye hili, tunajua yupo pamoja kwetu na kweli anakupenda na anakuhitaji kwenye maisha yake. Hata kaka unamuona mkali sana, lakini mbona yule sio mkali? Anatuweka vizuri, mimi napenda tu. Ila sometimes lazima akiwa anakupokea leo niume, lazima nimseme kwa nini anampokea. Lakini anatuweka kwenye maadili mazuri. Kwa sababu anajua sasa akituweka sisi vizuri, maisha yanaenda vizuri.
Dada sasa kuniambia vile, oh, kama vipi hapa hama sio unaenda kumiliki.
Sasa hame kaijenga hii nyumba, anaijua hata tofali lake inauzwa shilingi ngapi?
Yaani siku ile iliniuma. Unajua kuniuma dada? Iliniuma, afu nilienda kumsimulia yote.
Umeenda kumwambia Zigwa.
Eh, nilimwambia yote.
Sasa Zigwa umemwambia si ndio mwisho wa siku nataka kimuona barabarani huko mbio hatari nakwambia.
Nilimwambia yote.
Basi sawa, tu usijali mdogo wangu. Kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Na kikubwa zaidi kama yupo msimamo kweli anabadilika. Vijana siku hizi akiwa nje unajua kabisa kwamba huyu abadiliki, lakini kuna mwingine ana lengo la kusema kwamba mimi yule mwanamke nampenda. Kwa hiyo kama anabadilika kwa swala hili itakuwa vizuri. Kwa sababu tunapata mtu ambaye mwenye msimamo. Sasa unajua sasa hivi kakaangu ndio yupo kama vile tuseme ndio nguzo yetu. Kwa hiyo akiongezeka na shemeji, basi watakuwa wanasaidiana, jambo likitokea wako wote.
Basi dada, ngoja nikuache. Mimi naenda kulala. Mzee wangu kachoka na usingizi hatari.
Basi sawa mdogo wangu, haina shida. Wewe uoge huko.
Nishaoga huko dada.
Mimi nipo hapa.
msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Mariamu,
Msinichukie,
mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Jambo uliloniambia pale pamoja na dada, ile jambo kwa serious au umeongea?
Mimi sio kuongea. Ile ni ya kweli.
Hivi? Si unakumbuka mimi na yeye tuko kitu na binamu yake.
Unakumbuka marehemu shangazi alituambiaga nini?
Sikumbuki.
Haukumbuki? Kabisa hukumbuki? Marehemu shangazi mimi nakumbuka aliniitaga mimi pamoja na wewe. Kipindi kile alikuwa anaumwa. Alituambia hivi.
Mariamu, mimi nakuomba nampeni usia. Umesikia na wewe Suma? Nakupa usia. Umesikia? Kuanzia sasa hivi uolewe na Suma, umesikia? Suma na wewe umuoe Mariamu. Sitaki uoe mwanamke mwingine, umesikia?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa mwanangu, kama umenielewa mimi naomba uwe na msimamo huo huo. Umesikia mwanangu? Mimi kama mama yenu natoa usia. Nataka umuoe Mariamu, umesikia mwanangu? Usiolewe na mtu mwingine. Mimi naumwa. Nimekufa leo, kesho naomba uishi na Mariamu, umesikia? Umesikia Mariamu? Uolewe na nani? Na Suma. Suma na wewe usifanyeje? Usiwe mwanamke mwingine, unasikia? Uolewe na nani? Na Mariamu. Unasikia? Kuanzia leo namwambieni. Natakiwa nyinyi ndugu mkae, umesikia? Muoane wenyewe. Mimi naumwa.
Mariamu, usije kunigeuka baadaye.
Mimi nimekufa leo, kesho namwacheni usia. Unasikia? Haya mwanangu.
Ina maana ukumbuki?
Nishakumbuka. Ila kaka, kipindi kile mimi nilikuwa mdogo, afu nilikuwa sijielewi. Nafuata mkumbo. Alafu nilikuwa yani nimekubali, sijitambui. Sasa hivi nishakuwa mkubwa kaka. Najitambua. Na najua hili zuri, hili baya.
Hata kama. Lakini ina maana unapuuzia kauli ya mzazi wako.
Sio kwa maana keuka. Haiwezekani mimi kuolewa na wewe. Na ukiangalia mimi na wewe ni kama ndugu.
Lakini yule ni mtu mkubwa alafu kaona mbali. Ndio maana akaongea vile. Lakini ukiachana na wazee wa zamani, hata mimi nina nafasi ya kupenda. Na kupenda Mariamu, mbona nifanyia vitu kama hivi?
Haiwezekani mimi kuolewa na wewe. Na sio kuolewa tu. Hata nikudate tu. Haiwezekani.
Hii ikoje Mariamu? Yawezekana vipi wewe uolewe afu mimi bado sijaoa? Na ukiangalia mimi nilikaa kwa muda mrefu sana kukusubiria wewe nije nikuoe.
Hiyo utajua wewe.
Mariamu, tambua kama nakupenda. Na hii haitaishia hapa. Nitakuonyesha. Nitamuonyesha na wewe mwenzako pia. Nitamuonyesha.
Subutu. Jaribu.
Yaani ugomvi ule upanda huu.
Ndio nishakwambia. Na bora.
Yaani mama yangu na mama yako atafufuka aje kuamulia ugomvi, lakini hawezi kuisha leo. Nitamuonyesha wewe mwenzako. Kwa sababu hii ni kauli ya wazazi. Na mimi nilikaa kwa muda mrefu sana sijaoa. Nilikuwa nakusubiria wewe. Sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa kuoa, hapana. Nilikuwa tu nakusubiria wewe.
Mimi unioe.
Ndio.
Haiwezekani.
Afu cheka kwa dharau.
Maupendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue. Mniambie, mniambie nijue. Msinichukie, msinichukie.
Chioma wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie.
Chioma wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie.
Mimi na wewe tutazikana.
Odi,
karibu. Dada, samahani kidogo, hebu kama kuna mgeni ameingia. Oh,
anko. Shikamoo.
Marhaba. Ujambo?
Jambo kwema. Vipi anko?
Safi kabisa.
Za siku nyingi.
Salama kabisa. Huwezi kuamini, muda sio mrefu nilikuwa nimekuwaza.
Mimi?
Maana sio kawaida yako kuacha kuja kwangu wiki. Lakini sasa hivi wiki mbili sasa hivi zimepita.
Mzito kuliko maji. Mzito kuliko maji ndio maana ukawaza. Ila mimi nina jambo langu. Mjomba, mimi nimekuja.
Umekuja? Umekuja na baskeli, umekuja na pikipiki, au umekuja na miguu babangu?
Mjomba, mimi nimekuja kwako, alafu muda mwingine punguze masiala.
Sawa, umekuja kwangu, kwani kwangu si ndo hapa?
Mimi nina tatizo mjomba kuhusu nyumbani pale.
Matatizo haishi jamani. Wewe mtoto wewe. Ah, tatizo gani umekuja nalo tena leo?
Mjomba, mimi nina tatizo kuhusu nyumbani pale. Hivi na habari yote na Mariamu?
Ah. Shaanza. Mariamu, Mariamu, Mariamu huyu huyu binamu yako?
Ndiyo Mariamu huyo huyo. Juzi kati Mariamu alikuja nyumbani akuja kutambulisha mimi na dada yangu eti yeye kapata mchumba. Hii inawezekana vipi mjomba?
We mjomba, Mariamu mimi namjua. Mariamu mimi namjua vizuri. Mimi hata marehemu mama yako anafariki, usia ule alikuwa anatoa, Mariamu alikuwa pale, anaongea mama yako, Mariamu anasikiza vizuri, akasuggest akasema sawa mama nimekuelewa. Wewe Kisharukumbo, ulitembeza bodaboda yako huko mtaani we, ukakutana na sketi nyingi ukaona kwa mjomba kule ngoja nikauwe so. Umepata mwanamke mwingine, unaona Mariamu kwa sababu amekaa kama mwanamke akichaga, hana maana yule.
Mjomba, mimi sipo huko.
Upo wapi Arusha?
Na mimi sipo hivyo. Mimi nimeishi na Mariamu mjomba pale nyumbani, sijawahi kumtongoza wala sijawahi kumvunjia heshima kwa sababu najua mimi ipo siku nitakuja kumuoa atakuwa mke wangu wa ndoa. Leo hii Mariamu anatuletea wanaume pale nyumbani, anatuambia anataka kuolewa. Hii inawezekana vipi mjomba?
We mjomba. Hilo la kusajabisha. Mariamu huyu unamjua?
Huyo huyo ndio.
We muongo. Mjomba huo uongo. Mariamu hawezi kuleta mwanaume nyumbani. Mtoto ana heshima yule. Mtoto wa watu. Yaani kasoro tu angekuwa Muislamu yule, angekuwa na nini? Swala tano. Sema kwa sababu tu ile Mariamu ile imeingia kwa mama vizuri. Sasa mjomba, sikiliza. We mjomba wangu bwana. Ndio maana ukaona mjomba gani, ukamwangalia mjomba Chendu, ukamwangalia mjomba Zigwa, ukamwangalia mjomba Sule, ukaona kwa mjomba Otieno ndo pa kuenda. Ukaona mjomba Otieno namweza. We koma, uniwezi. Mariamu yule mwanangu. Namjua mwanzo mwisho. We hakuna cha kukusaidia hapa. Mjomba kama unavyojua mimi mjomba wako, eh? Mkono mtupu ulambwi. Nyape nyape.
Nataka hela.
Sijakwambia hela mjomba bwana. Mimi nimekufanyia tu hivi.
Kwa shida hela mjomba.
Ah, shida kaburi.
Mambo yatakaa sawa nikitoa hela.
Wewe bwana acha ujinga. Unazungusha zungusha ni maneno.
Mjomba unanijua lakini vizuri akili zangu. Mjomba, ili jambo lisipokuwa.
Mjomba wangu mimi nakujua kabisa. Lisipokuwa tunalimwagilia maji na mbolea, tunaweka mbolea kila kitu mjomba ni anakuwa. Acha ujinga.
Sasa chukulia mzaa mzaa hivyo hivyo, mtu kaja mchumba kweli. Mimi sikutanii mjomba, mtu kaja mchumba kweli ujue nyumbani. Sawa, mimi nimekuelewa.
Jiongeza, jiongeze.
Mimi nimekuelewa.
Jiongeze mjomba.
Sasa mimi nakupa. Ila mjomba,
We koma, unanipa nini? We mtoto koma wewe.
unachokitaka.
Unachokitaka nini?
Wewe umetaka nini hapa?
We mtoto tuheshimiane.
Mjomba, acha masiala, sipo kwenye masiala bana.
We changamka hizo.
Mimi nakupa hizo hela.
Changamka.
Ila isipokuwa mjomba unanijua vizuri akili zangu. Nadhani unanijua.
Sasa akili zako na za Abunuwasi zina tofauti. Mtoto nimeolewa wenyewe unaniambia akili zako. Mimi na we, yani we kama we chendo mimi chengu.
Sawa, tutajua.
Utajua utajujula.
Wewe si chengu, wewe chengu, tutajua hapo hapo. Ila haiwezekani. Mariamu naolewa vipi?
Hela mnazo mnaanza
Shika kwanza hiyo 2000 nipate nauli na mimi.
Acha ujinga wewe.
Mimi sina hela mjomba.
We. Wewe shika. Kama ndio hivyo chukua.
Sasa mjomba unaona pochi yenyewe haina kitu hii ndugu yangu.
Shika bwana, shika.
Ah, shika sasa, pata wewe sasa. Maana naona sasa mimi toka mweupe tu.
Hela mnayo mnaficha ficha. Hii itanifikisha wapi?
Ila mjomba mimi nakusisitizia.
Embo kwenye pochi, pochi.
Hela hizo hamna kitu, pochi hii hapa nyeupe hii hapa umelizika.
Embo. Embo tuone. Unataka kwa hiyo
Nyeupe sina hata 100 sasa ngoja mimi niende kwa miguu maana hapo hata nauli ya boda boda nimekosa.
unataka Mariamu kwa 7,000. Ni vijana siku hizi, ngoja kwanza. Hii. Hii ya kule sehemu zangu hii.
Usijichekeshe ukajua nimekupa 2000, nimekupa 5000 na nikakupa 2000, jumla nimekupa 7,000. Usiseme kwamba nimekupa 2000. Nakujua.
Acha makelele mpaka mjomba wako asikie ujinga huo.
Asikie ndio.
Asiye katokea huko. 2000.
Sasa mjomba mimi naondoka. Wewe utamwambia lini sasa, leo au kesho?
Acha ujinga, hii hela sio kwamba ni kufanya kazi yako ujue.
Ya nini kumbe?
Sasa umenipa nauli tu ya kwenda kwa Mariamu. Ndio ujinga.
Yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie. Yeah.
CHIOMA wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie. Yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue. Mniambie, mniambie nijue. Yeah. Msinichukie,
CHIOMA wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie.
CHIOMA wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie.
Mimi na wewe tutazikana.
Mjomba we. Salama mjomba. Marhaba. Salama tu. Mjomba. Mungu ulikuwa wako.
Kweli?
Si wa kwako ulikuwa wa kwangu.
Mimi nilikuwa nafika hapo dukani.
Bwana mjomba, mimi nilikuwa nataka nije kwako nikuulize kitu kimoja mjomba wangu. Unajua mimi mama yako.
Japokuwa una maziwa.
Koma.
Kwa majina naitwa Mariamu. Kwenye movie ya CHIOMA nimecheza kama CHIOMA.
Msinichukie, msinichukie.
Mwenyewe. Kwa hiyo naombeni msaada kwenu, msubscribe kupitia kwa Director Zigwa.
Msinichukie.